Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri kweli kweli na kwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Tulipoishia sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Brigadier Feka akiwa yuko na Ivan walikuwa wanafanya mazungumzo na bibi Mariana, ambaye alikuwa amemtaka watafutie kibali cha kuhamisha waliofungwa 6 kutoka gereza moja kwenda jingine. Ivan akamuuliza kwa kutumia maandishi kwamba je, ana uhakika na kazi ambayo anadai kwamba wampe dola 7500 afu atamaliza 7500. Akajibu kusema kwamba Gomez alikuwa amewatuma kwangu kwa sababu ana uhakika na kazi yangu. Mimi ninachojali ni pesa, tuna si kingine. Nikuhakikishieni hiyo kazi kwangu ni nyepesi sana. Nitaidhinisha mwenyewe na hakuna kuniuliza, mimi ni mwanamke na sira zangu za siri. Alijibu kwa majigambo sana Mariana. Sawa, sisi tutatoa nusu ya pesa dola 7500 na kisha tutamalizia nusu yake tukipewa taarifa kibali kimeshafika gereza la Matamoros. Kabla hajaendelea Feka akaona Mariana ana jambo, akaacha kwamba atoe jambo lake. Angalizo, watu wenu hawataingizwa kwenye gari litakalokuwa limetumika kuwasafirisha bila kunimalizia nusu iliyobaki. Usiwe na wasiwasi Mariana, tutafanya yote tuliyokubaliana. Hii karatasi ndo majina yao hao watu. Pesa yako nusu tutakupatia asubuhi ya kesho saa 4. Sema wapi tukulete mzigo wako. Nitakupigia kesho saa 2 asubuhi wapi mlete mzigo huo. Kisha baada ya hapo sitapenda kuona nanyi tena zaidi ya mawasiliano kwa simu. Akamaliza yake Mariana, kisha kama ameinuka kitini na akapeana mikono na wote kati yao akawaaga na kuondoka zake. Mwanamke huyu du aise anapenda sana pesa. Kuongea naye tu pesa. Mexico hii watu wanazijua sana pesa kuliko utu. Inatubidi na sisi tujifunze kuishi kwa kama wanavyoishi watu wengine. Akaongea Brigadier Fernandez akimwambia jamaa yake Ivan Arubato Arto. Hakukaa sana pale kwani waliamua waondoke kutafuta hoteli kati ya hoteli nyingi zilizopo jijini Mexico, huku pia wakiwa wamekubaliana baada ya kutumiwa pesa walizokuwa wameomba watumiwe na Mr. Good ili kumpatia mwanadada huyo machachari mpenda pesa mbele kama kitumbo cha mimba iliyofikisha miezi 7. Mpango wao wahakikishe hawatatumia tena usafiri wa ndege kurudi Guerrero, kwa kuwa hawakuwa na haraka na hakuna walichokuwa na kiwai tena, walipanga watakodi usafiri wa taksi. Hapo ndipo tulipokuwa tumeshia msikilizaji katika sehemu ya pili. Twende pamoja katika sehemu ya tatu, msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Jino kwa Jino. Mtunzi akiwa ni Kai Kaisi, director anaendelea kusimulia kutoka Simulizi Mix. Tunaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, na kama unataka kuipata bila kusubiri basi itafute kupitia SMX app au WhatsApp 0677062012. Kama unatumia iPhone au huwezi kuipata SMX app basi unaweza kuipata hapo. Tuma tu ujumbe kwamba Jino kwa Jino au unahitaji mwendelezo wa Jino kwa Jino kuanzia sehemu fulani, basi utaweza kujulishwa tu jinsi ya kuweza kuipata kiurahisi bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kinaendelea. Na hapa ni baada ya wiki moja mbele, Guerrero, Mexico. Halo, upande wa pili ukasikika masikioni mwa Mr. Villa Mendes Guti baada ya yeye kupokea simu kutoka kwa mtu anayemjua kuwa ni kamishna wa jeshi la magereza jimbo la Guerrero. Halo, Kamishna Fergata Maxwell Ginga, habari yako? Akajibu na kusalimu Mr. Guti. Nzuri tu Mr. Guti, upo karibu na jamaa yako hapo Feka? Hapana, yupo chumbani kwake amejipumzisha. Lete habari. Kibali toka makao makuu ya jeshi la wananchi kimewasili muda si mrefu kikitoa maelekezo ya watu wanaohitajika kuhamishwa kutoka gereza la Matamoros, Tamaulipas kwenda Acapulco, Guerrero. Mpe taarifa hizi ndugu yako kabla sijatuma ujumbe kwenda Tamaulipas. Waandae hao wafungwa, maana kamishna msaidizi wa taifa ametia saini na kunipa maagizo nitume taarifa kwenda huko. Sawa, subiri basi dakika 5 nitakupigia uongee naye. Simu zikawa zimekatwa kwa pande zote mbili. Mr. Guti akamuita mtumishi wake mmoja aende kumuita Brigadier Feka. Dakika 3 tu Feka alikuwepo pale sebuleni alipo Mr. Guti akipanga mabunda ya noti aliyokuwa ameletewa na watu wake mbalimbali. Kamishna Frigata amepiga simu na kuelezea mambo yameanza kuiva. Kibali mlichokuwa mmempa kazi Koplo Mariana atengeneze kimekamilika na kimeshamfikia. Sasa anahitaji maelezo yako, hivyo hebu mpigie munge. Akaongea Mr. Guti na papo hapo Feka akakenua meno ya ushindi akifurahia taarifa aliyokuwa amepewa. Kijana, haraka sana nitie Arto. Akaongea kwa kasi sana Feka kumwamrisha mmoja kati ya kijana aliyekuwa amesimama pembeni kabisa ya sebule hii kubwa, na kusimama kwake huko ni kuwa tayari kwa huduma yote ile kwa bosi yake Mr. Guti.
Wakati kijana akienda, Feka akawa ametumia fursa kupiga simu kwa Kamishna Frigata, kiongozi msaidizi wa jeshi la magereza. Halo, upande wa pili ukaongea baada ya kupokea. Halo, Kamishna Frigata, habari yako? Nzuri tu Brigadier Fernandez, vipi hali yako? Niko vizuri, fiti kabisa kama chuma cha reli. Lete habari. Habari ni nzuri upande wetu. Afisa wa jeshi mliyekuwa mmempa kazi amemaliza kazi yake na sasa hivi imebaki kazi ya upande wetu tu. Nasubiri maelekezo yako ili nitume ujumbe kwenda gereza la Matamoros huko Tamaulipas, wawaandae watu wako kuweza kuwasafirisha kutoka huko hadi Acapulco. Kazi nzuri sana amefanya Mariana. Sasa sisi tunachotaka kutoka kwako ni maelekezo ya aina ya gari ambayo itakayotumika kuwasafirisha watu wetu na pia njia ipi itakayokuwa imetumika ili nasi pia tujipange kingine. Nahitaji picha za hao wafungwa wote walivyo kwa sasa hivi kiafya. Sawa sawa, ila na mimi nahitaji pesa yangu aniletee mtu wenu kabla sijaanza kazi hii mara moja, maana hawa watu wenu wakishaingiaga kwenye mikono yenu sidhani kabisa kama itakuwa rahisi tena kuweza kuwaona katika namna moja ama nyingine. Pia kosa lolote litakalo kumetokea, hebu naomba jina langu lisihusishwe kabisa kwa namna yote ile. Mr. Guti atamtuma mtu wake aliyeko huko Mexico City kukuletea mzigo wako, usiwe na wasiwasi. Hadi jioni mambo yatakuwa yako poa kabisa. Usiku nitakupigia kwa maelekezo zaidi. Simu zao walizikata zote kwa pamoja. Feka akawa amesogea lilipo sofa na kujipweteka tu hapo sofani kama mzigo, na mara Aruto akatokea pale sebuleni. Simu ya Feka ikaanza kuita kabla hajakaa vizuri pale sofani, na alipoangalia mpigaji ilibidi atabasamu na kisha kama amepokea kutabasamu likiwa liko bado limeweka makazi usoni mwake. Mariana akaongea alipopokea tu. Brigadier, habari yako? Nzuri kopro. Nimepokea simu ya kamishna mdogo wa jeshi la magereza. Isaya, asante sana mpendwa. Yaani umecheza kama Chicharito kwa kweli kabisa. Umetimiza ahadi yako katika wakati ulioahidi. Nashukuru sana. Uwaga siharibu ahadi, ukiona nimeharibu ujue kazi hiyo yoyote yule anaharibu. Zile nyaraka kamishna msaidizi wa jeshi la magereza makao makuu ya jeshi la magereza asingeweza kuona upungufu wake kwa sababu ni halali na hata sahihi ni halali, maana nimemsainisha mtu wakati ambao hata wewe ungesaini. Ni mwanamke na mwanamke ana nguvu kubwa sana mbele ya mwanaume, sema tu wanawake wengine hawatambui nguvu yao. Haya sasa, zamu yenu kutimiza ahadi yenu, kumalizia mzigo wangu uliobaki. Mr. Guti muda sio mrefu atacheza na muamara wa kibenki hapa. Kuna mtu wake huko Mexico atakupatia nusu yako. Asante sana kwa kazi nzuri, na nataka nikuambie ukweli, tutazidi kufanya mengi zaidi kati yetu. Karibu sana. Nataka niupate mzigo wangu kabla saa 12 jioni. Kazi njema. Alipomaliza hivi Mariana akamekata. Fernandez Carlos Cuadrado Feka, brigedia mkufunzi wa jeshi aliyetimuliwa kazi baada ya kutoka kifungoni, alizungusha macho yake kuwatizama watu wawili aliokuwa nao wakimtizama kwa makini sana. Akapapasa ndevu zake kwa mbwembwe kwelikweli zenye matumaini, kisha tabasamu murwa likasindikiza mbwembwe zake. Mr. Guti akamuita Mr. Villa Nandes Guti. Naam, akajibu kiunyenyekevu zungu la unga, yani Mr. Guti, ili jambo ambalo hata msaidizi wake Ivan alikuwa kaanza kushangaa wiki sasa, kwa nini heshima ya Guti kwa Feka imepitiliza sana, siku hadi siku inaongezeka, lakini hakuthubutu kuuliza, na si kwa kuwa kuongea kwake ni shida, la hasha, ni kwa sababu aliona haimuhusu ili swala. Kama mlivyosikia, kazi sasa ndo inataka kuanza. Mpango umeenda kama tulivyopanga, na ninashukuru Lopez ametuma mzigo wetu katika wakati mwafaka kabisa. Pesa alizotuma zitatusaidia katika operesheni hapa. Mariana anadai dola 7,500 na kamishina mdogo anahitaji dola 3,500. Kwa ilivyo Mr. Guti, itabidi twende benki ukamwingizie mdogo wako pesa wapatie hawa jamaa ili wafanye mambo ya haraka sana. Brigedia Feka kama ametoa mwongozo kwa haraka kipi kifanyike, na kama wameambiana wote wakaangalia saa. Kama ujuavyo, mara nyingi kuangalia saa sawa na kupiga mwayo kunaambukiza, labda usiwe umevaa sana ndipo hautaweza kuangalia saa endapo mtu aliye karibu nawe ataangalia saa yake. Sawa, chukua pesa tuondoke kuelekea benki, muda unakimbia sana. Mr. Guti akamepitisha alichokuwa amekiongea rafiki yake Brigadier Feka Fernandez. Muda huo ulikuwa ni saa 9 kasoro robo arasili, wakiwa na walinzi wao katika msafara wa magari matatu walielekea maeneo ya benki. Saa 12 jioni katika jumba la Mr. Guti pale pale wanapopenda kupumzika muda wa jioni, eneo la swimming pool, ndipo palikuwa na kikao cha mpango wa nini kinakwenda kufanyika muda Watakaotaarifiwa kwamba gari iliyowabeba wafungwa walikuwa wameomba kibali cha kuhamishwa kutoka gereza la wafungwa watukutu, gereza la Matamoros lililopo jimbo la Tamaulipas, jimbo lililopo pembezoni mwa ghuba ya Mexico, katikati ya majimbo ya Veracruz upande wa kusini mashariki, San Luis Potosi kusini magharibi na Nuevo Leon upande wa magharibi. Kaskazini mwa jimbo la Tamaulipas ndipo ilipo boda ya Marekani na Mexico, manispaa ya mji wa Nuevo Laredo, ambapo ukipitia kutokea eneo kama unahitaji kuingia Marekani basi utaingia jiji la Laredo, jimbo la Texas. Gereza hili la Matamoros ni moja kati ya gereza kongwe sana katika nchi ya Mexico, likiwa ni moja kati ya gereza ambalo linatumika kufunga wafungwa watukutu haswa wenye roho kutu zenye ukatili na uvumilivu mkubwa, wengi wao wakiwa wauzaji wakubwa na mabosi wa magenge ya mihadarati, yani kingpin, na ya kila aina kutoka magenge mbalimbali tishio kwa mihadarati nchini Mexico na nchi za jirani. Picha watu wetu tumetumiwa kwa WhatsApp. Hapa ndipo mahala ambapo mpango wa Arto ulipokumeanzia. Itatubidi tupate watu wanaofanana kimwili na watu wetu kabla ya saa 5 usiku kesho. Tuendelee ndiko wakati kwa spidi inayotakiwa. Msafara wa watu wetu utaondoka gereza la Matamoros alfajiri ya kesho kwa mujibu wa kamishna mdogo. Gari watakalotumia ni gari zao za kawaida tu la kusafiri wafungwa kutoka Matamoros, Tamaulipas mpaka Acapulco, Guerrero. Kwa hesabu zilivyo, kama wangetoka bila kukutana na msukosuko ambao sote tunautarajia kwa kawaida ni masaa 17 hadi masaa 20 kwa kutegemea na gari na spidi yake. Akaanza maongezi Brigadier Fernandez aka Feka, kisha akapumzika kuangalia watu watano ambao walikuwa wakimsikiliza, akiwemo Mr. Guti na Ivan Arto na wengine wawili ambao ni makamanda wa ngazi za juu katika genge analomiliki Mr. Villa Nandesi Guti. Mchoro wa Ivan Arto unaonyesha wataingia eneo la Lazaro Cardenas saa 1 asubuhi kama wataondoka saa 11 alfajiri, na kwa kuwa gari itakuwa inakimbizwa kwa spidi kwa sababu inasafirisha wanaoitwa watu hatari, basi haitasimama Lazaro Cardenas. Eneo hili watalipita na moja kwa moja dereva ataenda kusimamisha gari Cal 18 de Marzo, ambapo watapata kupumzika kidogo angalau wao askari wasafirishaji na dereva kupata vinywaji kama si chai au kahawa. Muda huu kutokana na umbali wa Lazaro Cardenas hadi Col 18 de Marzo kuwa si umbali mrefu sana, na kwa spidi tunayokadiria basi saa 4 ndipo watakuwa wako hapa. Tukadiria hapo watapumzika nusu saa tu, naamini kwamba itawatosha ndipo wataondoka. Alinyamaza kidogo kugonga eneo lililokuwa lipo kwenye mchoro wa ramani kwa vidole vyake na kupokea karatasi kingine kutoka kwa Ivan Aruto. Akakisoma kidogo kisha akaweka kwenye mfuko wa mbele wa shati alikuwa amelivaa. Akamtizama Aruto na kutingisha kichwa kukubali jambo hilo. Akatupia macho yake kwenye ramani aliyokuwa anaitumia kutoa maelekezo yake, akasoma kidogo kisha akawa ameendelea na maelezo. Saa 6 kwenye kilomita za kutoka Cell 18 de Marzo hadi La Katolika. Muda huu watakuwa hapa na Tarkaso, watafika saa 8 na robo hivi. Muda huu saa 8 na robo siku nitakuwa tu tumeshafika eneo la Segundo Piso di Anillo Periférico. Eneo hili watu wetu watafika hapa saa 2 au 3 usiku. Hapa ndipo tutakapokuwa tumefanya yetu katika daraja la kona la Jalisco. Kwa kuwa kuna huu mwinuko mkubwa, wakiupanda tu hapo hapo tutaweza kuwavamia na kufanya yanayostahili. Tukiziacha maiti zio katakatwa vibaya vibaya sana kubaki viwiliwili tu, na pia tutaacha ujumbe tulikuwa tunawataka sana hawa wafungwa kwa ajili ya kesi, na leo tumetimiza kisasi cha wao kumuua bosi wetu. Mpango kwa hivyo, kuna mwenye swali? Hakuna niuliza, watu walibaki wakiangalia tu kwa zamu, kisha wakawa wametikisa tu vichwa vyao kukubaliana na mpango jinsi ulivyo. Naona kila mmoja amekubali mpango ulivyo. Kilichobaki hapa ni kujua wapi tutaenda kupata maiti za watu 6 ambao kila mmoja Kati ya watu hawa walio katika hizi picha anatakiwa awe amefanana mwili na mmoja wapo. Akaendea Brigadier Fernandes kisha akamkabidhi simu yake Ivan Arto angalie picha za wafungwa ambao walikuwa ni watu wake wakati wako jeshini. Naomba jambo moja bosi, kazi ya kukatakata miili ya binadamu wote ambao tumewapata nitaomba niifanye mimi, maana sijaifanya siku nyingi sana toka nikimbie kule Los Zetas. Hivyo nina hamu sana ya kuchezea damu. Mtu mmoja mwenye mwili usiokuwa mwembamba wala mnene, mwili wa wastani, akiwa kajichola tatu mwili mzima, yani mpaka uso alikuwa kajichafua. Aliomba jambo hilo la kikatili kweli kweli alifanya yeye ili ajikumbushie alivyokuwa akifanya akiwa genge la Los Zetas, genge hatarishi sana lililokuwa limeanzishwa na wanajeshi waliokuwa wameasi jeshi la wananchi wa Mexico. Kijana huyu katili ni Mexico mwenye asili ya Ujerumani aitwaye Wolfs Klaubeni Gendi aka Hitler. Usialikazia utaifanya bila tashaka, muhimu ni kuwapata tu watu hao kwa wakati. Kumbe ulikuwa Los Zetas ye? Sikuwa nalijua hilo kama kwa Guti kuna kijana waliokuwa hapo genge hilo. Bora ulivyotoka mapema, maana muda sio mrefu na wao pia watapiga magoti kwetu. Akaongea huku watu wote waliokuwa wako pale wakitabasamu kufurahia ujasiri wa kikatili sana wa Wolf Klauben Gendi Hitler. Ivan akatumia dakika mbili kuangalia picha zile, kisha kama kawaida yake akatoa peni na karatasi kutoka mfukoni mwa suruali yake aina ya Timberland lenye mifuko mingi kila upande. Akatulia dakika tatu akiwa anaandika mambo anayoyajua yeye. Alipomaliza akampa karatasi kile Brigadier Fernandez. Ivan amependekeza jambo ambalo naona linafaa. Anaonelea kwamba sisi tungeenda kusubiria mji mdogo wa Sugendo mapema, kisha baadaye tutasogea daraja la kona la Jalisco, na huko huko tutapata tu watu na wa kuwapoteza uhai wao, hasa vigenge vidogo vidogo tu vya wauza unga ule wa mtaani huko Sugendo. Bwana Ivan anasema vipo vingi sana na vinawindana sana tu. Pendekezo jingine anasema kwamba tutaiteka gari na kwenda nalo kwenye pori la Sugendo Eli Corina, ambako huko tutafanya yetu na kisha tutatekeza kila kitu, na hapo mchezo tutakuwa umekwisha na kushtuka labda apime DNA. Mr. Guti, yapi mawazo yako? Akatoa maelekezo Feka, kisha akampa nafasi Mr. Guti aongee kama ana jambo. Bilangu ningependa maandalizi yaanze mara moja kwa vijana wote kutaarifiwa kinachokwenda kufanyika, na kisha wote pia wajue kuanzia sasa genge letu linatakiwa kupanuka na kuwa kubwa zaidi kutoka pale lilipo. Akajibu na kupitiliza na maneno hata ambayo hajaulizwa wala hata kuomba azungumzie. Waitwe vijana wote ambao nitachagua miongoni mwao wa kwenda nao kwenye operesheni ndogo, lakini operesheni muhimu kwa mustakabali wa biashara yetu na nguvu zetu pia. Akaomba Feka, na mara moja Ivan akawa ameinuka kuelekea mahali ambapo vijana wao wa kazi za kazi waga wako tayari kabisa kwa lolote ile muda wote ule, ukiacha walinzi wao ambao nao pia muda wote huzungazunguka kukagua hali ya usalama wa eneo, kana kwamba wao wako kihalali wanalinda nyumba ya mkubwa fulani hivi aliyeko serikalini. Haikuchukua muda mrefu, wakati ukimya ukitamalaki pale sebuleni, wakawa wametokea vijana wa kike na wa kiume zaidi ya 20 pale sebuleni, mpaka pakawa kama vile hapatoshi kwa uwepo, licha ya sebule kuwa kubwa sana yenye upana wa kutosha na samani zake za furniture za kuvutia kweli kweli. Ni muhimu tukaongelea hapa kwa sababu Mr. Guti anatakiwa kuwepo kusikia na kutoa mawazo yake na kidogo hayupo sawa kiafya toka jana, mgongo wake unamuuma. Hivyo naomba mwenye kusimama anaweza kusimama tu, sina masharti ya kichawi mimi. Na mwenye kuhitaji kukaa basi masofa hayo hapo, karibuni mkae. Akatoa ukaribisho brigedia na vijana wale wakagawana masofa ya kwa kukaa, na bahati nzuri wote walitosha, hakuna aliyesimama. Naamini nyote mko poa, salama wa salimini kabisa. Nimewaita hapa, kuna jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa kuweza kuongea kwa pamoja, kisha kuna baadhi yetu ambao tutajumuika katika operesheni iliyokusudiwa. Akaendelea Feka, kisha kama nyamaza kuangalia vijana wao kila mmoja kwa zamu, kuangalia tension yao machoni mwao. Wote naamini mnanijua mimi ni nani kwa majina, lakini sidhani kama mnajua mimi na kiongozi wenu Mr. Guti tukoje, ingawa kwa siku kadhaa za hivi karibuni mnaniona hapa na tunapishana pishana tu kwa namna moja ama nyingine. Mr. Villa Hernandez Guti alitakiwa anitambulishe kwenu kama ni nani, Lakini naweza kujitambulisha mimi mwenyewe mimi ni nani katika genge hili kwa sasa. Brigedia mfukuzo wa jeshi la wananchi la Mexico kwa sasa hivi. Mimi ndiye mtendaji mkuu wa genge hili, na baada ya kazi tutakayokwenda kuifanya tutaongezeka zaidi, na ndipo tutakapofanya kikao kingine ambacho mimi binafsi nitaeleza kila kitu kuhusu mfumo mpya nitakaokuwa nimeunda katika genge letu. Mfumo utakaoleta heshima na manufaa kwetu sote, ukizingatiwa na maslahi bora yatakayo yametokana na mavuno yetu. Akaendelea tena Feka, kisha kama watizama tena kwa zamu baadhi ya watu, akakusanya glasi ya maji na kunywa, akapiga funda kadhaa hivi. Wafuasi wa Mr. Guti wakawa wanamwangalia kwa umakini sana, huku wengine wananong'onezana kwa chati kwa viganja vyao kuviziba midomoni, lakini hawakusubutu kuongea kiuwazi kwa sauti, na hii ni kwa sababu bosi wao Mr. Guti alikuwepo na alikuwa kimya akisikiliza, huku stare yake ya kuvuta sigara bila kujali uwepo wa watu sehemu hiyo ilikuwa ikiendelea. Anakata mti, anapanda mti. Sipendi uvunjifu wa amani katika sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa kudhibitiana katika uhuru wa kimaongezi wala uhuru wa kutoongea unachokuwa unajisikia, ila sisi tunapokuwa kwenye vikao kama hivi vya dharura na hata vya kiratiba pia kama kikundi na uendeshaji wake unavyokuwa unataka, heshima ni kitu cha kuzingatiwa hasa kwa walio juu kimamlaka. Sijawaita leo hapa kuanza kuwapa ruling za squad, ila ningependa sote tuwe makini sana na kile ambacho ninachokiongea hapa. Tuache minong'ono. Kama kuna swali unatakiwa kuuliza tu moja kwa moja, pia hata kama ni dukuduku tu au kutokuulizishwa na lolote lile, karibu nyosha tu kidole chako uliza. Nafahamu sote hapa ni wengi ni watoto wa mtaani tu, watukutu, ila zingatieni haya. Alishia hapa akamtizama Mr. Guti ambaye yeye alipuliza moshi wa sigara juu kana kwamba anautuma uende kwenye mawingu, huku kichwa chake kikiwa kinatikiswa kwa mbwembwe sana za kama wale matajiri waliopata utajiri kutoka kwenye urithi wa baba wa kambo. Nachoongea kina baraka za kiongozi wenu, hivyo msiofu kwamba kuna mapinduzi yamefanyika, la hasha. Guti bado ni kiongozi, ila kuna maboresho, na mimi pia ni mwanahisa wake ambaye sikuwepo kwa miaka mitatu na sasa hivi nimerudi rasmi, na ndio maana mnaniona mara nyingi sana nipo na Ivan Aruto. Leo usiku tutaondoka hapa Petatlan kuelekea Segundo Piso deli Anillo kwa kazi maalum. Hivyo Ivan atachagua watu 10 wa kwenda huko tukiongozana na mimi hapa pamoja naye Ivan mwenyewe. Huku wengine mkibaki hapa mkiwa na Mr. Guti kwa wito wa dharura kama itahitajika hivyo. Kama kuna swali naomba liulizwe. Brigadier Fernandez akaeleza tena, kisha akawa ameuliza kama kuna mwenye swali. Hey, yep, uliza. Feka kamruhusu kijana mmoja ambaye alikuwa amenyoosha mkono. Alikuwa ni kijana alikuwa amechora mwili mzima kwa tatu bila kuacha hata usoni mwake, kama alivyo Hitler wa genge hilo dogo Wolfsi. Weupe wake wa kizungu uliharibiwa kwa michoro mieusi iliyokuwa imechanganywa na mingine mekundu. Tunataka kujua katika mfumo mpya unaosema utaundwa, sisi waanzilishi tulioanza kwa pamoja na toka Guti akiwa yuko chini, tutapangwa vipi na wageni watakao wameletwa kama unavyosema? Akauliza kijana huyo swali ambalo wengine wote kati ya vijana hao waliokuwa wameitwa hapa sebuleni walikuwa wametingisha vichwa vyao kuafikiana na swali lililokuwa limeulizwa na wenzao. Bado tupo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya tatu. Msikilizaji, unaambiwa kazi ya kazi za kazi inasogea na kufanya mchezo mtamu ukaribie katika masikio yetu, utakaojenga utamu wa dodo asali katika ubongo. Naelewa bana. Kikao cha kuelekea kufanya ukombozi wa kuwatoa wafuasi wake kinaendelea katika jumba la Mr. Villa Nandes Guti. Maneno mengi huchelewesha utamu bwana. Ngoja tuendelee msikilizaji na sehemu ya tatu inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino, sehemu ya tatu, simulizi ya mambo ya kutisha kweli kweli. Hapa tuko ndani ya wiki moja mbele toka kule wakati amekwenda kuonana na Mariana kule katika jiji la Mexico, lakini sasa tuko Guerrero, Mexico. Brigadier samahani, hebu naomba swali hilo nilijibu mimi, ingawa hatujaitana hapa kuanza kuelezana na mustakabali wa kundi letu. Jamani, waasisi wa kundi letu hawawezi kutupwa, lazima katika mfumo mpya utakaoundwa kila mmoja kati ya sisi hapa atafaidika katika hali ya ubora wa hali ya juu sana. Kinachotakiwa ni kuombeana tu uzima. Hivyo wote naombeni fanyeni kazi hiyo iliyo mbele yetu, na kila atakayepangiwa jukumu aheshimu jukumu alilopewa. Tuna kazi ngumu sana ndani ya mwezi huu na matunda yake yatakuwa ni makubwa sana kwa wote baada ya operesheni mbili zinazokuja, huku operesheni ya kwanza ikiwa ni mzizi wa operesheni kubwa itakayofuata.
Kama Brigadier alivyosema, Ivan atachukua watu 10 watakaoondoka kwenda kwenye operation ndogo tu itakayofanyika kesho huko Segundo. Naomba wote mkawe makini kufuata maelekezo ya viongozi wenu wa msafara. Ninawaamini sana vijana wangu wote. Alirukia mkuu wao wa kundi hili na bosi mwenyewe kabisa kwa kuwaeleza kidogo mambo aliona kwamba anatakiwa aelekeze. Sawa bosi. Wafuasi wote kwa kuwa ni watiifu kwa bosi wao walijibu kwa pamoja na nyuso zao zikakunjua tabasamu sasa. Aruto, naomba uchague vijana 10 wa kazi tutakaoenda nao Segundo, ili baadaye tukae nao tuelekezane nao kuhusu operation husika. Brigadier Fernandez akawa ameongea baada ya Guti na wafuasi wake kuwekana sawa. Sawa mkuu. Kwa tabu akaongea sauti iliyokuwa imesikika kwa mbali Ivan Aruto, na mara moja akatumia mkono wake na kichwa chake kusapoti, akawa anaita mtu asogee mbele walipo wao. Dakika zipatazo 5 zikatosha kwa Genius Aruto kuchagua watu anaowaamini sana kwamba wana mambo yote anayostahili kuwa nayo mtu wa kazi za kutisha. Mauaji ya kutisha Veracruz, Mexico. Kikosi kazi cha wazee wa kazi wenye kujua kazi zao katika sekta ya unyama na ukatili wa kutisha kikiongozwa na katili watoka enzi alivyokuwa akilitumikia jeshi la wananchi wa Mexico, Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado Feka. Muda wa saa 2 asubuhi kilikuwa kimeingia katika mji mdogo wa Segundo uliopo jimbo la Veracruz. Wakati tuko njiani tunakuja huku, nilikuwa nikifanya mawasiliano na jamaa wangu mmoja hivi anaishi Puebla. Amenielekeza kitu ambacho kinachoweza kutusaidia kupata watu tunaotakao wachinja na kufanya ndio maiti za watu ambao ni wenzetu. Hapa Segundo kuna genge la wahuni ambao hatuwezi kusema kwamba wanaweza kuwa ni wauzaji wa kimtaa wakubwa wa mihadarati. Ni wa kawaida tu, ila si wa kuwaingia kizembe. Nimepewa mawasiliano ya mtu mmoja hivi ambaye anawajua watu wao. Nahitaji watu ndio tukawafagie na tuchukue chote kile chenye maana kwetu. Kambi yao ipo eneo la Playa. Nafikiri hakuna ambaye hajawahi kusikia mtaa huo kwa sifa zake. Akaeleza Brigadier Fernandez wakiwa wote ndani ya gari moja aina ya Toyota Hiace rangi nyeusi, gari ikiwa imewekwa kwenye maegesho ya magari ya kulipiwa ya katikati ya mji wa Segundo. Mkuu, eneo lilotaja ni eneo hatari sana katika Veracruz hii. Una sifa zake, hata mapolisi pia hawakatizi huko, yani kama vile wamejitawala tu wenyewe. Mbinu hiyo huone kama itaanzisha vita ndogo hapa Segundo? Akahoji kijana mmoja hivi mwenye umri mkubwa sana wa mazoezi, pia mikono yake yote ikawa imechafuka michoro, akiwa amevaa shati jeupe pe kote, hakuna hata doa, shati la kitambaa chepesi juu ya kawoshi nyeusi iliyokuwa inaonekana vizuri sana kutokana na shati lake kuto kufunga vifungo na pensi, yani kaptula ya jinsi iliyokuwa alilikata magotini ilipokuwa ni jinsi suruali na kuto kulishona pindo zake. Ni kweli mkuu asemayo Cisco, mimi nimekulia jimbo la Monteleli, lakini katika eneo la Veracruz sifa zake za Rahomiga wala Playa ni sifa sikika sana. Kama kuna njia nyingine tunaweza kuitumia ni bora kabisa tukaitumia, hata tungelikuwa tupo makomando tupu, ngumu sana kuweza kupigana na watu zaidi ya 500 na zaidi tena wasiokuwa na huruma, kutokana na wamezaliwa eneo hili wakiwa wanaona mauaji kitu cha kawaida sana. Akaongea kijana mwingine ambaye muda mwingi wakati wao wakiwa kwa safarini, yeye headphone zake zilikuwa ziko masikioni tu akisikiliza nyimbo zinazovuma sana katika Mexico za wanamuziki waliokuwa wanapendwa sana, akiwa amezikusanya za kutosha katika simu yake aina ya LG smartphone. Lakini hapa alikuwa ameweka heshima kusikiliza maelekezo yaliyokuwa yameanza punde tu gari ilipokuwa imepaki mara hapo. La Hormiga kwa Kihispaniora, lugha inayotumika kwa watu wa Mexico, maana yake ni siafu kwa Kiswahili, au kwa Kiingereza ni anti. Shida wanaongozana wengi sana kama wanavyofanya vijana wa kihuni wa mitaa ya Rio de Janeiro. Kundi moja unaweza kukuta lina watu zaidi ya 30 pia wamekata tamaa kabisa ya maisha. Wanatumia silaha zote kama visu, mapanga na bunduki za kisasa kabisa. Akaongea dereva aliyewaendesha watu hawa kutokea mji mdogo wa Petitlan kuja hapa mji mdogo wa Segundo. Muda wao wanaongea, mtu mrefu Aruto alikuwa anaandika alichokuwa anakijua mwenyewe katika karatasi akiwa amekaa siti ya mbele kabisa alipo dereva. Tumekuja huku kufanya kazi. Katika akili ya haraka haraka na akili ya muandaaji wa operation hii, Ameangalia mbali kwamba hatuwezi kuvamia watu wema wa mji huu na kuwafanya tunavyokuwa tunataka. Tunatakiwa tufanye jambo ambalo lina faida mbili kwa wakati mmoja. Vijana huko mitaa ya Playa, sifa yao kuu ni siafu wanaopora mizigo ya watu. Wanapora na kuua sana watu wa magenge makubwa ya unga. Hivyo tunaweza kupata faida kama tutaondoa uoga tulionao juu ya sifa zao. Tutapata silaha, tutapata mizigo ya maana kwao, na pia tutapata maiti tunazozitaka sisi. Akaongea Brigadier Fernandez Feka, mkuu wa msafara, akileta amri kwa kiongozi wa jeshi anayetaka jambo lake litimie. Kwa nini lazima tutengeneze uadui na siafu? Huoni kama watatuinda sana? Akahoji kijana mwingine aliyekuwa yuko siti ya nyuma kabisa, ambaye sehemu iliyopita nilikuwa nimemuelezea alikuwa amejipiga michoro kama ana akili nzuri na kugeuza mwili wake kuwa ni ubao wa michoro na maandishi. Huyu anaitwa Alejandro Lopez aka Culebra. Walimuita hivyo wakimaanisha kwamba ni nyoka mdogo, kwa sababu alikuwa anapenda sana kung'ata endapo kama atazidiwa kwenye mapambano, na mwili wake kuwa mwembamba, jina likamkaa sana, na mwisho naye pia akilizoea na kupendwa aitwe hivyo hivyo. Tayari mzee wa kuandika Aruto alikuwa ameshamaliza kuandika, akanyosha mkono kumpa karatasi kiongozi wao wa hapa Brigadier Fernandez. Dakika tatu zifanya ndani ya gari kupitiwa na utulivu wa kutosha. Ni moshi wa sigara tu ambao ulikuwa unatoka katika baadhi ya watu. Wanaume hao walikuwa wanavuta sigara, wengi wao wakivuta Marlboro na kutapakaa ndani kuleta kiwingu kwa baadhi ya sehemu, kisha ukawa unatokea kwa nje. Alimaliza kupitia kilichoandika Brigadier, akainua macho yake na kutazama baadhi ya watu, huku yeye akikaziwa macho na watu wote waliomo ndani ya Toyota Hiace van hii hapa. Hata kama wengine walikuwa wamevaa miwani ya jua rangi nyeusi, ila hakuna ambaye alikuwa hamwangalii. Mara zote mtu huyu kiongozi wenu amekuwa mwongozo mkubwa sana kwetu na anarahisisha sana mambo mengi sana. Aruto, sasa nakuita Aruto Genius. Kwa ulivyo genius kwa kila jambo, unadhani kwamba kunifungua akili pamoja na uzoefu wangu mkubwa, lakini wewe ni zaidi ya wote niliowahi kukutana nao. Jamani, Aruto amependekeza kwamba tusiunde uhasama na siafu wa mji huu. Amependekeza kwamba hapa watu tunaowahitaji tunaweza kuwapata katika danguro moja lililopo mtaa wa Jogos. Yeye ameshawahi kufika huko na anasema kwamba kuna wanaume mashoga wengi sana ambao wanaojiuza katika danguro hilo lisilo rasmi, ingawa linafahamika na serikali, ila serikali haitaki kuhusika nao kwa mambo yao, hivyo ulinzi tu, wanajilinda wenyewe kwa wenyewe. Yaani humo mashoga na mabasha kuwaona katika mapenzi ya hadharani ni kawaida kabisa. Hata ndoa za jinsia moja hufanyiwa sherehe humo kwa mashoga Veracruz. Puebla, hata kule Guerrero pia mashoga huja kufungia ndoa zao katika ukumbi huo wa Jogos. Hivyo Aruto anataka tuende mtaa ule karibu na jengo la danguro hilo husika, kisha kwa anavyojua yeye anasema kwamba huwa haipiti dakika 20 wanatokea wanaokwenda kuingia ndani na wengine wanatoka. Sasa tunachotaka tunafanya ni kumkamata kila mmoja anayepita karibu yetu, kisha tunamdhibiti ndani ya gari mpaka idadi ya watu 6 itakapokuwa imetosha. Nimemuelewa sana Aruto katika hili kwa sababu hawana maana watu hawa. Pia serikali haiwezi kushtuka upotevu wa watu fulani kwa haraka, kwa kuwa jamii hii ya mashoga ni jamii inayofanya mambo yao kwa siri sana bila kujulikana idadi kamili. Kama muonavyo, hata kuwafuatilia serikali haiwafuatilii wanachokuwa wanakifanya katika Jogos Houses. Mnaonaje mpango huu ulioletwa kwenu na Aruto? Akaongea kwa urefu brigedia, kisha mwisho akamalizia na swali. Kama wanashindana, vijana waliomo humo walikuwa wakiendelea kupuliza sigara na kuachia mimoshi ikiwa imetapakaa ndani ya gari. Uzuri kati yao hakuna ambaye hakuwa anavuta sigara, ila Feka yeye kwa wakati huo hakuwa akivuta, yeye na dereva Rude. Hivyo ponapona yao ikawa ni kushusha vioo vya siti za mbele anapokaa dereva kwa pande zote mbili. Mimi kwangu naona Aruto yuko sahihi kabisa. Ni bora tukachukiwa na mashoga kuliko siafu, hasa siafu wa playa. Napitisha hoja iliyotolewa kwa mikono miwili. Akaunga mkono dereva. Nami pia naunga mkono hoja aliyoandika Aruto. Alejandro La Culebra akaunga mkono. Wote wakapitisha kwenda huko mitaa ya Jogosi kwenye danguro maarufu sana katika jimbo la Veracruz. Danguro hili likiwa liko pembeni kabisa ya mji mdogo wa Segundo. Danguro hili lilianzishwa miaka mingi nyuma ya miaka 10 lilipokuwa limetokea tukio la unyama na kuenda kukuelezea mbele msikilizaji ya simulizi hii. Mwanzilishi wa danguro shoga maarufu sana katika kuongoza kampeni ya kutetea mashoga katika Mexico ndiye alianzisha danguro hili, kisha alipoolewa na mwanaume mmoja mwehu wa Mexico City aliyekuwa ni tajiri sana na mlanguzi wa madawa ya kulevya, Ikambidi mwanzilishi huyu aende kuishi Mexico City kumfuata mume wake katika ndoa yao ya kipuuzi Shubamit. Ndoa isiyokuwa na matunda, maana ndoa lazima ilete matunda, lakini si ndoa hizi za hawa wanaojiona wako sawa kumbe hawako sawa. Kuhamia kwake huko Mexico City hakufanya shoga hili kuu kuliacha jengo lake hivi hivi, bali ndio alikarabati vizuri jengo kwa msaada wa mume wake, yani Mende, na kulipa jina danguro hilo kuitwa Jogos Gay Houses na kuwapa uongozi wa kuliendesha danguro rafiki zake, mashoga wenzake waliopinda kama yeye, laini kama walizaliwa walivyo. Hivyo kukawa kuna laana zote kutoka kwao zikiwakilisha na wasagaji. Kila muda ukifika eneo hilo utaona watu hao wakisitisha wakiingia na kutoka kwa wingi tu, iwe mchana au usiku, huku ndoa zao zikifungwa na sherehe kufanyika humu. Hakukuishiwa sherehe humu ndani, naambiwa. Muda ni saa 6 tunaweza kwenda huko. Akajibu brigedia swali ambalo lilikuwa linatakiwa kujibiwa na mtu yoyote yule mwenye kujua jibu lake. Muda wote pale, kwa nilivyowahi kuona kipindi nilichowahi kufika pale kupeleka mzigo wa bosi mmoja hivi ambaye nani chakula kama wenzake, niliona muda wote kuna pilika pilika za ingia toka kama zote tu yani. Hivyo nafikiri tuendeni tu, na kwa urahisi zaidi njia inayokwenda huko ipo mmoja, kwa kuwa jengo lipo kando kando ya ufuko wa bahari. Hivyo tunaweza tega mahali tu tukawa tunawanasa kwa mtindo kama tunataka kumtumia tunakuwa tunamtongoza. Cisco akaeleza na wote waliomo mle ndani ya gari wakakubali kwa kutingisha vichwa vyao. Dereva, twende huko. Gari tubana sana tukiwapata hao wanaharamu, ila tutawaminya humu ndani vizuri tu. Akaongea na kutoa hoja iliyo alikuwa amejibu mwenyewe Brigadier Fernandez. Basi bwana, gari likwenda na kupaki mahala walipoona kwamba ni sawa wao kusubiri kilicho ndani ya makubaliano yao, na kweli walifanikiwa kuwapata watu waliokuwa na wahitaji na wakaondoka nao wakiwa wamewadhibiti kwa staili ya pumzika bila kupenda, maana kila waliyekuwa kimpata walikuwa wanamnukisha poda yenye sumu isiyoua inayozimisha tu kwa usingizi mzito usiokuwa na fahamu wala kuhisi chochote kile. Wakaondoka na watu wale wenye tabia za kishoga bila kushtukiwa na watu wengine wowote wale, iwe wasiokuwa na tabia zao au hata wenye tabia kama zao. Sasa twendeni tukatafute mahala ambapo tutajituliza zetu tu hadi muda mwafaka utakapokuwa umefika. Nashukuru katika wote watu tumefanya machaguo mazuri sana, maana karibu kila mmoja kuna anayefanana naye kimwili na wafungwa ndugu zetu walio safarini. Wenye kujua vizuri huu mji waseme chimbo gani ambalo lilotulia tunaloweza kwenda kupata chakula na kinywaji bila kusumbuliwa na chochote kile. Kama mjuavyo, hatutakiwi kujulikana kama sisi ni watu wa aina gani katika sekundo hii. Akaongea brigedia. Wakati huo huo dereva wao alikuwa akipanga na kupangua gia kurudi katikati ya mji. Twende Rasi Lamasi Hotel Club, huko kuna sehemu nzuri sana ya kupumzika. Tutaweza kutulia na mahali pazuri sana bila hata kufuatiliwa, sababu hakuna maskari wanaofika huko kikazi zaidi tu ya kufuata starehe tu. Pia kuna mkataba wa amani ulioingiwa huko miongoni mwa magenge ya uuzaji wa mihadarati katika Veracruz. Kijana aliyekuwa pembeni ya Brigedia Feka akaongea huko akiwa anasinzia sinzia, sababu kati ya vijana hawa yeye pekee ndio alikuwa akitumia unga na bangi, wakati wenzake walikuwa ni wavutaji wa bangi na wanywaji wa pombe makali. Yeye alikuwa pombe si sana kama wenzake, ila unga sasa kwake ilikuwa ni kroniki. Mpaka muda mwingine walikuwa wakienda kuchukua mzigo onja alikuwa ni yeye. Lakini kitu kimoja kikubwa alichonacho yeye mpaka Ivan kumchagua kila mahali anapokuwa anakwenda kufanya kazi yoyote ile ni kwamba alikuwa ni muuaji katili sana na pia mtesaji mwenye kutesa kikatili sana kama alivyo Wolves, yani Hitler. Ila yeye jina lake anaitwa Bezera Murico, yani animal, mnyama. Sawa, dereva, tuelekee aliposema Bezera. Njaa inauma sana, nafikiri kwamba na wengine pia nao muda huu ni muda wa kula. Brigadier Fernandez alikubaliana na alichokuwa amesema Bezera Muricho, mwite animal au mnyama. Safari ya kuelekea Rasi Ramasi Hotel and Club iliacha watu wote walio ndani ya Toyota Hiace kuwa kimya bila maongezi yote yale. Kila mmoja alikuwa akitafakari alichokuwa anafikiri kichwani mwake, na kama kawaida sigara kubwa na ndogo zilikuwa zikichomeka tu kwa staili bandika bandua yani. Dereva alipiga mwendo wa kasi ya kawaida tu, dakika 20 zilitosha kuweza kuwafikisha eneo husika ilipo hoteli ya Rasi Ramasi. Cisco, Alex, Alejandro na Juani, chukueni hii hapa pesa mkalete vinywaji na chakula. Watakaohitaji kwenda ndani ya klabu kulia huko huko chakula na kufanya starehe zingine Ruksa kabisa kufanya hivyo, ili mradi tu mkawe makini mambo yasiharibike. Gari liko limepaki kwenye maegesho yaliyo yako nje ya hoteli, akaongea brigedia. Vijana wote wakiwa na furaha akashuka kwenye gari na kumwacha mtoa ruhusa mwenyewe na Ivan Aruto tu. Brigedia akatabasamu kwa jinsi walivyokuwa wameshuka kwa kasi kweli kweli. Memo wote kwenda ndani ya klabu. Vipi hapa kuna toto za kujiuza? Akaongea na kuuliza Feka, ikiwa vijana walikuwa wameshashuka wawili watatu wakawa wamebaki kumsikiliza. Wa kumwaga, yani kama sekunde yote imehamia hapa. Watoto wakali kweli kweli, pesa yako tu. Akajibu Cisco, na wote kwa pamoja wakawa wamecheka na kugonga mikono yao kwa furaha kweli kweli. Juzi nilitoa ugwadu nilivyokuwa niko Mexico City. Huko uvumilivu nilishinda ise, nikaamua nifanye kweli ise. Akasema Feka huku sura ya mke wake ikimjia usoni na kutamani angemjulia tu hata hali, maana toka atoke gerezani aliongea na familia yake mara moja tu wakati anawapa taarifa waame haraka sana Colombia, Washington. Mkuu, kukaa na ugwadu kwa siku zote hizo wakati huko uraiani sio vizuri kabisa. Akaongea tena Cisco. Sawa Cisco, ila kwanza niletee chakula nile nipate nguvu ya kazi. Wanawake hata Petetlani kule wapo wa kumwaga tu. Hii Mexico watoto wa Kilatini watoto wabarikiwa sana ise kwa uzuri. Nchi yetu ina watoto wazuri sana ise kwa kweli. Chakula gani utakula? Nimemisi nyama ya nguruwe. Kalete kilo 2 tuje tule mpaka itukinaye mimi na mwenzangu mpenda nyama huyo. Tulete na viazi mviringo vya kukaanga sahani 2 hivi, tia pilipili na mboga mboga hivi kwa wingi sana. Vinywaji lete maji ya kunywa tu. Okay, dakika chache nivumilieni tu nitawaletea msosi. Kichogo kilishageuzwa wakati akiwa anajibu hivyo Cisco. La Culebra nyoka akatokomea kwenye geti fupi lilokuwa limeelekeza unakoelekea ni sehemu ya huduma ya makuli. Ukiacha Brigadier Fernandez Mwite Feka na Ivan Aruto kubaki kwenye gari wakiwalinda wanaume wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja ambao walikuwa wamewateka kwa nia ya kwenda kuwageuza bucha muda utakapofika. Kwenye gari hii alibaki na dereva wa safari yao hii hapa toka Petatlan Guerrero kuja huku Segundo, Veracruz. Bwana huyu dereva mwenye sifa zake kwenye kukimbiza gari kuliko madereva wote katika genge analomiliki Mr. Good alikuwa akiitwa Maxi Anguelo Rude Boy. Kwa genge walipenda kumuita Rude Boy. Walitoa nyama ya nguruwe idadi ya kilo walizokuwa wamezitaka na viazi vilivyokuwa vimekatwakatwa kwa mtindo ambao sisi kwa TZ tunaita chipsi na vinywaji mbalimbali. Na mara moja upande wao walianza kupiga mambo wakiwa hawana wasiwasi wowote ule, maana mateka wao walikuwa na uhakika kabisa hawataweza kuamka toka kwenye kuzirai kwao kwa dozi ya madawa waliokuwa wamewanusisha. Wakiwa wamepumzika kwa muda mrefu kubadilishana mawazo na kila mmoja kumjua mwenzie zaidi na zaidi kati yao, hasa Ivan Aruto aliyekuwa kama kawaida stori akiwasilisha kwa wenzake kwa staili ya kuandika kwa haraka sana anachotaka kusema, kuchangia mada mbalimbali kati ya mada walizokuwa wakibadilishana uzoefu kwa kila mmoja anachokijua. Saa 2:15 usiku iliingia message kwenye simu ya Brigadier Fernandez CF ikimtaarifu kwamba gari la wafungwa iliyowabeba watu waliokuwa na wahitaji ipo kwenye mpaka wa kuingia jimbo la Veracruz. Muda wa kazi umefika jamani. Gari iliyobeba watu wetu iko mpakani, hivyo rudi, ingia ndani, waambie jamaa watoke kabisa, tuende kazini. Aliongezeka dereva kama jifuta mikono yake vizuri na kushuka garini kwenda ndani ya klabu walipo wenzao wakipata starehe mbalimbali, na hata wengine walikuwa wameshapata huduma ya ngono iliyokuwa imetolewa na wanawake wanaojiuza katika klabu hii. Dakika 10 Rude akarudi na wao wote wakaingia ndani ya gari na dereva kama amewasha gari wakaondoka kwa maelekezo ya brigedia kwamba waende wakasubiri kwenye barabara ya kona ya Jalisco ambapo walipanga kuvamia na kuteka gari lililokuwa limewabeba wafungwa waliokuwa wanaohamishwa, ambapo taarifa kamili zilikuwa zimetumwa kwao kwamba haikuwa liko peke yake, nyuma yao kulikuwa kuna gari inayotizama usalama ikiwa na maskari gereza kama watano hivi. Kama hivyo msikilizaji, unaambiwa tunaendelea kufuatilia sehemu ya tatu na unaambiwa kwamba kumekucha mji mdogo wa Segundo, jimbo la Veracruz. Mambo yanaenda kuwa mambo. Nisiendelee tu kukunyima fursa msikilizaji kupoteza muda kufafanua kilichopita na kinachokuja, maana tulipotoka tunapajua, ila tunapokwenda bila kusogea na kwenda kusikiliza mtiririko hatuwezi kujua kipi kinachofuata. Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya tatu ikiwa tunaelekea mwishoni kuimalizia sehemu ya tatu.
Lakini nakukumbusha tu kwamba ukimaliza simulizi sehemu ya 3, ingia ndani ya SMX hapo jipatie sehemu ya 4, na ukitoka hapo jipatie sehemu ya 5, ukimaliza hapo hapo jipatie sehemu ya 6 mpaka mwisho kabisa. Sisi tunaelewana? Ndio. Kama tunaelewana basi tuendelee pamoja kujua nini kiliendelea. Bado tuko sehemu ya 3 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Simulizi jino kwa jino. Tunaendelea. Mauaji ya kutisha kona ya Jalisco. Toka walipokuwa hadi huko kona ofu Jalisco kulikuwa kuna umbali wa urefu kidogo tu, hivyo dereva ilibidi aendeshe kwa spidi iliyokuwa kubwa kidogo kuweza kuwahi maeneo hayo. Kona ofu Jalisco usiku wa saa 3 uliokuta kikosi kazi cha vijana wa Mr. Guti wakiongozwa na Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado pamoja naye mzee wa vitendo zaidi Ivan aka Arito. Nafikiri hatujachelewa Ivan, eh? Feka kaeleza wakati dereva akiwa anatafuta sehemu atakayoweza kupaki gari vizuri zaidi. Ivan akatingisha kichwa staili ya kukubali asemacho Brigadier. Weka gari pembeni ya ukuta wa nyumba ile pale. Nafikiri pale pametulia zaidi. Akaelekeza Feka na dereva bila kuchelewa kama ilielekeza gari mahali alipokuwa ameelekezwa na bosi wao kwa hapa. Kamishna mdogo amenionya kwamba nisimpigie tena simu kwa usalama wake, hivyo nachotaka tuamini tu kwa tuko sahihi kwa hapa kwa wakati sahihi kabisa. Cisco, Alex, Javiera na Bezeli kasimameni pembeni ya ule mti mkubwa pale karibu na daraja, wakati hapa tukibaki mimi, Marquez, Mikaeli na Sylvester, Ivan, Wolves, Alejandro na Krausi, chukueni nafasi upande wa pili ule kule. Nyewe pale mbele nitaomba mkawe makini sana kuangalia kwa kule bondeni yanapotokea magari kuja huku, mtatupa ishara kisha mtajificha kwenye nguzo za daraja hapo. Wakivuka daraja tu na kuwapita, mtaanzisha mashambulizi kuweza kushambulia gari la nyuma lenye maskari wanaolisindikiza, na mkiona kwamba wanajibu mashambulizi mtarishia bomu la kutupa kwa mkono. Nyeke na Ivan mtashambulia matairi ya gari lililowabeba wafungwa kwa upande wenu, wakati sisi tukiwa tunashambulia matairi ya gari kwa upande wetu, na mara moja wa kutoka nyuma mtakuja kwa kasi kwenye gari husika, na sote tutalizunguka gari lile na kuwaweka chini ya ulinzi, na hapo mimi nitavua socks ya usoni. Wakishaniona tu ndugu zangu, naamini kabisa watatoa ushirikiano na mchezo wa kufanya chakula nimekipanga utaanzia hapo. Maelezo marefu yakawa yametoka Brigadia Feka na hakuna aliyekuwa na remba, kila mmoja kama amechukua zana yake ya kazi. Wote wakashuka garini wakimwacha dereva peke yake. Mateka wao mpaka muda huu walikuwa bado wapo katika hali ya kuzimia nusu kaputi, hivyo hawakuogopa kuacha wenyewe tu wakiwa na dereva katika gari, kwa sababu pia walikuwa wamewafunga mikono kwa nyuma kwa kamba za nyaya ngumu za umeme, na miguu pia hawakuipa uhuru, nayo pia walikuwa wameifunga. Dakika hadi 25 toka wafike hapa zilipotea, walikuwa wakiona magari tofauti tu yakitokea njia iliyokuwa inaingia jimbo la Veracruz, mpaka kwa wengine walikuwa wameanza kuhisi pengine walikuwa wamekosea njia au pengine walishapita walipokuwa wamewatega. Mshale wa saa kabla haujasogea zaidi kusogelea muda wa saa 4 usiku, kule walipo akina Cisco, mmoja wa watu waliokuwa kule aliinua mkono juu kwa kupunga usawa wa saizi ya kichwa chake hivi mara mbili na kusababisha waliokuwa kwa nyuma yao kupata ishara kwamba gari kusudiwa limeonekana. Baada ya ishara ile, kikosi kile kilifanya kama maelekezo ya kiongozi alivyokuwa ameelekeza. Wakasogea kwa kasi zilipo nguzo zilizokuwa zimeshika daraja, wakajificha ukawa kimya kana kwamba kulikuwa hakuna watu eneo lile. Gari aina ya Mercedes Benz Sprinter mali ya jeshi la magereza rangi nyeusi lilitangulia mbele kuinuka mwinuko wa kuingia kwenye daraja la mto Actopan, mto unaokatiza katikati ya jimbo la Veracruz kuja hadi huku pembezoni mwa jiji, au waweza kusema mwanzoni mwa jimbo ili kubwa sana lenye mito mingine kadha wa kadha. Nyuma ya gari hii ya Mercedes Benz Sprinter ambayo kwa huku kwetu unaweza kuifananisha na gari aina ya Noah, ila hii kwa kuitazama tu unatambua jinsi gani ilivyo imara zaidi ya Noah za Mjapani. Mbele ilikuwa na kioo ambacho ilikuwa ni bulletproof, yani kinazuia risasi, na maandishi madogo ya rangi nyeupe prison, yani gereza. Nyuma yake kulikuwa kuna Land Rover Defender iliyokuwa na maskari wenye bunduki aina ya rifle gun.
Gari ambayo ilikuwa ndio kusudio la kikosi kinachoongozwa na Brigadier Fernandez ilimaliza daraja hili lenye urefu wa mita 25 likaendelea na safari, lakini gari iliyokuwa imebeba maskari wa magereza wakisindikiza ilimaliza daraja tu. Kijana mmoja aitwaye Javier, mmoja wa vijana kati ya vijana waliokuwa wamejificha pembeni ya nguzo itengenezwa kushikana na mwanzo wa daraja, alijitokeza kwa pembeni bila hata kuogopa magari yaliyokuwa yanakuja nyuma ya magari haya, kisha akapiga risasi dirisha la mlango wa upande wa dereva, na kwa dereva hakuwa amepandisha kioo, risasi toka kwenye bunduki aina ya Agram 2000 submachine gun itengenezwayo nchini Croatia ilikita na kupasua upande wa kulia wa kichwa cha dereva. Ubongo na damu vililuka kwa nguvu kutoka ndani ya kichwa cha mhusika baada ya risasi ile moja tu kufumua tundu kubwa sana upande wa kushoto, huku maubongo yalijichanganya na damu ya moto yakimrukia askari magereza mwingine ambaye alikuwa yuko upande wa pili, ambaye alikuwa akivuta sigara ikamtoka mdomoni kwa mshtuko mkubwa aliokuwa ameupata. Gari kayumba yumba na kujikuta ikiwa inaelekea bondeni kwa kasi, lakini haikufanikiwa kufika katika mstari wa mwisho kabisa daraja hili itoke nje ya barabara. Bomu likatupwa kwa mkono lililokuwa limerushwa kiufundi na moja kati ya vijana wa Feka aitwaye Juan. Lilipenya katika dirisha lile lile la dereva na kuzusha taharuki kubwa sana ndani ya gari kwa maaskari magereza ambao ni kama walikuwa wamepigwa na butwaa, kwani hawakuwa wametarajia jambo kama hilo. Walikuwa wakienda wakipiga soga na kupata burudani ya sigara kubwa, yani bangi na sigara ya kawaida. Kabla hawajajua wafanye nini, bomu lilipokuwa limedondoka lilidondokea kwa chini ya viti na wote waliona na kusikia kitu kikiwa kimetua, lakini kuyumbayumba kwa gari lilikuwa lipo kwenye kasi kuliwafanya washindwe kutumia akili za ya haraka katika kujiokoa kwa namna yoyote ile. Gari lilipokuwa limehama kwenye mstari na kutaka kuanza kupinduka, ulisikika mlio mkubwa sana unaopatana na mwangwi mkali sana wa moto uliopeleka eneo lote la mbele ya kidogo ya daraja hilo la mto Actopan karibu na kona ya Jalisco kuwa kama kumewashwa taa kubwa kweli kweli. Land Rover Defender ilipuka yote kwa mshindo ule mzito, kisha ikasereleka kuelekea bondeni, bonde la mto Actopan. Mshindo wa mlipuko uliwashtua sana wote walio ndani ya gari iliyobeba wafungwa. Si askari mmoja ambaye alikuwa kakaa mbele na dereva, wala dereva mwenyewe aliyekuwa ameacha kushtuka. Dereva akapoteza umakini akianza kuyumbayumba, huku wafungwa waliokuwa kwa nyuma ya kabini walikuwa wakipiga kelele zisizoeleweka. Brigadier Fernandez na vijana waliokuwa wamejigawa pande zote mbele wakati gari ikiwa inawapita wakajitokeza, na Klaus ambaye yeye na wenzake wengine walikuwa kwa upande wa kulia wa barabara akatumia bunduki inayofanana aina na wenzake wote aina ya Agram 2000 submachine gun. Alipiga risasi matairi ya gari yote mawili yaliyo upande wake. Kabla gari haijalala upande huu kushoto, matairi yake pia kama imepigwa risasi ilijikuta ikiwa inakaa sawa, kwani upande wa kulia tayari Brigadier Fernandez alikuwa ameyapiga risasi matairi ya upande wake. Kwa kasi wote waliokuwa kwa nyuma na kufanya shambulizi kwa Land Rover Defender wakiongozwa na kijana jasiri sana mwenye roho ambayo ni roho ambayo kwa kiasi kikubwa ni roho ambazo ni mfanano tu kwa wote kati ya vijana, wakiongozwa na mtu katili sana Aruto Ivan, mtu mrefu na mwenye silika ya ukimya uliopitiliza umuonapo, lakini ni sumu zaidi ya sumu kali ya kibiolojia zinazotengenezwa nchi mbalimbali zilizokwisha endelea. Vikundi vyote vilivyojigawanya kama ni wepesi walikuwa wepesi haswa, maana walifika na mara moja gari ile ikazungukwa. Usoni mwao hakuna ambaye alikuwa na uso usiokuwa na soksi. Wote walikuwa wamevaa soksi nyeusi zilizoacha uwazi machoni na mdomoni tu. Shuka ndani ya gari. Brigadier Fernandez Feka akatoa amri kwa lugha yao ya Kimexico, yani Kihispaniola, kuwapa dereva na askari aliye upande ule, wote wakashuka upesi sana kwenye gari. Piga magoti, akawaamrisha, na jamaa bila hata kupoteza wakati wakaenda chini kwa kasi tena kwa pamoja. Nyosheni mikono juu na hakuna hata kujikuna. Akaamrisha tena, na kwa kuwa wenzake nao pia wapo waliokuwa wamesimama nao aliwaacha na kwenda mlango wa nyuma walipo wafungwa ambao wao walikuwa wakiangalia mchezo tu, huku akiwa hawaelewi kitu chochote kile, maana hawakuwa wamejulishwa chochote zaidi ya kuona wanaambiwa waingie ndani ya gari hili baada ya kutolewa ndani ya gereza. Magari yaliyokuwa yakija nyuma yakifuata msafara huu wa magari mawili ya magereza yalisimama kule darajani, huku madereva wengine waliokuwa hawajaanza kuingia na magari yao darajani wakarudi nyuma kwa kasi kwelikweli, na hata waliokuwa mbele mawazo yakawa ni hivyo hivyo, yaani kulikuwa na taharuki kubwa sana eneo lote.
Brigadier Fernandez hakutaka kuremba, alipiga risasi kufuli kubwa ambalo lilikuwa limefungwa kwenye mlango, kisha akafungua komeo kwa kasi, halafu akafungua milango hii iliyokuwa inafunguka kwa pande mbili, kushoto na kulia. Akatokeza uso wake mbele ya rafiki zake, tabasamu likajikuta likiwa linatoka lenyewe tu katika viunga vya uso wake. Haraka akatoa soksi yake usoni kwa kuipandisha kwa juu hivi. Wote walikuwa wakimwangalia toka mpigwa na butwaa kujiuliza nani aliye mbele yao, anataka nini. Walijikuta wakiwa wanazifungua nyuso zao ghafla na kumuunga mkono kwa tabasamu kweli kweli. Brigadier Feka! Mmoja alijikuta akiwa anapayuka kwa nguvu kweli kweli, macho akayatumbua na tamani pengine hata yatoke katika mipaka yake kuhakiki alichokuwa anakiona. Akajisahau kama kafungwa minyororo miguuni na mikononi. Akataka kuinuka lakini akashindwa, akajikuta akiwa anaenda chini na kusababisha asonye, na wote kati yao wakacheka kwa sauti kubwa sana. Brigadier Feka akatoa kibunda cha ufunguo maraya za pingu kutoka mfuko wa suruali yake ya jinsi aliyokuwa ameivaa na kumrushia yule yule alisababisha vicheko ndani ya bodi la gari. Jamaa akadaka kibunda na mara moja kama ameanza kushughulikia pingu na minyororo ilikuwa imefungwa. Haraka fungueni mshuke nje ya gari mvue nguo hizo hapo. Kuna kazi hapa haraka sana inatakiwa kufanyika hapa hapa kabla wingu halijaja hapa na kutuletea usiku mwingine tusiohitaji. Haraka sana Safateli. Nimewamisi sana mpaka natamani tungekuwa tuko hapa ndo maskari tuanze kabisa na soga. Akaongea kwa sauti ya kasi sana Brigadier Feka, na wakati huo Ivan Aruto alifika pale uso wake ukiwa ndani ya soksi. Brigadier alipomwangalia tu naye akavuta soksi yake kurudisha azibe uso, na hapo Bezera Muricho akasogea Agram 2000 SMG ikiwa thabiti mkononi mwake tayari kwa lolote lile. Msha wasogeza wale mashoga? Akauliza Feka, na Aruto akajibu kwa kukubali kwa kichwa chake. Cisco njoo. Feka alimuita Cisco na mara moja akasogea pale kumsikiliza. Mwambie dereva alete gari hapa upesi na tuzibe na upande ule wa kule ambako magari yalikuwa yanataka kuingia huku kupitia darajani, wasije kabisa wakaona tunachokifanya hapa kwa mbali huko huko na kuharibu movie yetu hapa. Na akina Juan waambie wawe makini kulinda upande ule, magari yasije mpaka tumalize kazi yetu. Maelekezo kutoka kwa kamanda mwanajeshi mfukuzi wa Brigedia Feka. Wafungwa dakika mbili ziliwatosha kuondoa minyororo iliyokuwa wamefungwa na kuzungushiwa katika mikono yao na miguu yao kwa pamoja, na kwa furaha kubwa kama masoko makubwa yaliyokuwa yamejificha mvua mapangoni yametoka baada ya mvua kukata. Gari aliyotaka Feka ilifika pale na kuziba pale kwa nyuma ya gari la magereza aina ya Mercedes Benz Sprinter. Vueni nguo hizo za kifungo haraka sana kisha vaeni hizi hapa, akaeleza Feka na kuwaeleza ndugu zake waliokuwa wakimkosesha usingizi toka ye amalize kifungo chake. Jamaa wakafuata maelekezo, na kwa kuwa ni wanajeshi wakakamavu na wenye ujasiri na wepesi sana kwa mafunzo kimafunzo, walifanya mambo yakawa sawa sawia kwa dakika moja tu. Morintesi, tuko barabarani, ingieni kwenye gari hapa mkiwa mmeinama na mlale chini, msikalie siti. Hamtakiwi kuonekana kabisa. Feka kaendelea kutoa maelekezo kwa wafungwa rafiki zake. Leteni hao mashoga hapa, akaamrisha Feka, na kwa kuwa vijana wote walikuwa wakijua nini ambacho kinafuata, walishaleta wanaume wenye tabia za jinsia iliyo tofauti na jinsia yao, na kati yao hakuna ambaye alikuwa anafahamu mpaka muda huo, licha ya kuwa wako hai, lakini dawa walizokuwa wamenusishwa hazikuwa saizi yao kabisa, yani walizirai muda mrefu sana. Haraka vijana wa kazi walichukua mavazi ya kifungwa waliokuwa wameyavaa wafungwa waliokuwa wamekuja kuwaokoa hapo kutoka kifungoni. Wakati hawa wakiwa wanachukua mavazi yale, wengine walikuwa wakiwavua wanaume hao mabinti mavazi waliokuwa wameyavaa, kisha hapo hapo wakawa wanawavalisha mavazi ya kifungwa na kuwafunga minyororo pia. Wakawapandisha kwenye gari la madereva kwenye bodi hivi walipokuwa wametoka wafungwa waliokuwa wakisafirishwa. Wopsi Krauben Jend Hitra, kijana wa Mexico mwenye asili ya Kijerumani, muda wote wakati wenzake wanahangaika na yote haya, alikuwa anavuta bangi huku mkono wa kushoto ukiwa umeshika chainsaw ya kukatia miti na kuchanachana mbao vipande vipande. Walipomaliza kuwaingiza ndani ya gari mashoga wale, akatabasamu na kuweka miwani yake ya jua vizuri, ambayo licha ya kuwa ilikuwa ni usiku huu yeye alikuwa amevaa bila kujali. Bezera naye alisogea akiwa na bunduki yake haraka sana akaweka mgongoni kwa kuwa ilikuwa na kamba yake ya kuning'iniza. Wolves akawa ametupa kipisi cha bangi pembeni kikiwa bado kinawaka, akatoa gloves zake kubwa kama wanavyovaa Wanaosafisha vyoo vya public, yani jumuiya, sehemu wanazojali afya za wananchi wao. Haraka wanaume hawa wenye mioyo ya kipekee wakawa wameingia ndani ya bodi ambapo wafungwa walikuwa wanasafirishwa kupelekwa iwe mahakamani au kwingine kote kule ukaa. Na hapa sasa wakiwa wamewekwa wasiokuwa wafungwa, watu waliokuwa wamewateka barabara ya kuelekea klabu ya mashoga ya Jogos Gays House. Bezela akiwa mwenye kukenua meno tu kwa furaha akakamata kichwa cha aliyekuwa mbele yake akiwa kafumba macho hajitambui kutokana na kuzilai. Wolfsi akamchinja shingo kwa kutumia chainsaw bila huruma, kama anakata mti kumbe anamchinja binadamu mwenzake. Damu zilikuwa zinaruka kama mpira wa maji uliokuwa umepasuka ghafla na kuacha tundu na maji kutapakaa hovyo. Lakini hapa si maji, ni damu nzito ambayo ilikuwa ni ya moto haswa. Sekunde 20 kichwa kiliachana na shingo, akamkamata kwa mkono wa kushoto akarusha nje ya bodi ambapo wenzake wawili waliokuwa kwa nyuma yake mmoja akakipokea kama anapokea mpira wa soka hivi. Wolfsi katili hakuzubaa kwa kasi, akawa amehamia mikono akaiondoa kwa kuikata kwa pani na kuacha kiumbe huyu kuwa kama kawash hivi, yani singlet. Hakusubiri kasi, aliondoa miguu akikata kuanzia kwenye magoti. Ukatili mkubwa kweli kweli, na vyote akawapa waliokuwa wanamwangalia kazi aliyokuwa anaifanya, ambapo nao walikuwa wanaweka katika mfuko mkubwa wa nailoni viungo pamoja na kichwa. Zoezi la ukatili likaendelea kwa dakika 8 kwa ofisi kufanya ukatili mkubwa sana wa kutisha na kwa kuwakatakata kwa staili inayofanana viumbe waliokuwa wamewateka, na wote wakawa ni viwiliwili tu. Wote waliaga dunia wakiwa wamezimia, na wote waliuliwa kwa mauaji yanayotisha sana, tena na mtu mmoja tu, Wolves, akisaidiwa na mshikaji mili inapokatwa Bezera Muricho, ambaye kwa kweli kama ungemwona ungehisi labda alitumbukia ndani ya pipa la damu. Alikuwa ametapakaa damu, nguo na mwili wote kwa ujumla. Akashuka garini akiwa na chainsaw yake mkononi. Harufu kali ya damu iliyokuwa imechanganyika na harufu kali ya vinyesi vya binadamu ikatapakaa pale mita kadhaa toka pale. Wachinjwaji ilionyesha dhahiri shahili wote wakati wakiwa nakatwa vichwa, haja kubwa ziliwatoka, huku mchinjaji hakuwa anajali lolote lile. Na shauri hii gari ya magereza tuichome moto ikiwa na hizi maiti tulizokuwa tumezicharanga, kwa sababu miili yao asilimia nyingi sana haifanani na miili ya ndugu zetu. Katili Wolves akawa ameongea, na papo hapo wakaanza kutoa magloves mikononi mwake, nayo yakawa yametupiwa ndani ya mfuko uliokubeba vichwa na viungo vingine vya binadamu wenzao. Sawa, watu zuri sana. Tupige bomu maana vingola vya magari ya polisi vinazidi kusogea kwa kasi sana. Akajibu Feka, na tayari kijana mwingine chakaramu haswa Cisco alishakuwa na bomu la kutupa mikononi mwake, kana kwamba mpango wa bomu alikuwa ameukubaliana na Wolves. Kwa mbali kulikuwa kukisikika milio ya vingola vya magari ya polisi. Hivyo waliokuwa wakiangalia Wolves na Bezela wakifanya ukatili wake, na Wolves na Bezela mwenyewe bila kujali chochote kile, wana madamu yaliyokuwa yamewatapakaa, walijirusha ndani ya gari na kukaa kwa chini, na dereva hakusubiri amri kutoka kiongozi wao Brigedia, aliondoa gari kwa kasi kweli. Walipozunguka gari ya magereza iliyobeba wafungwa ndugu zao, Cisco akaitupia bomu la mkono kwenye mdomo wa tanki la mafuta, na mlipuko ulifuata bila kukopesha na kukajibu kile kilichokuwa kinatakiwa kutokea. Gari kashika moto, wao wakitimua vumbi la lami. Na kwa kuwa mbele mita kadhaa kulikuwa kuna magari ya watu ambao walikuwa wamesimama wanashindwa wafanye nini kutokana na kuwa hawakuwa wanaweza kupindua magari yao walipo, na kwa kuwa hawakuwa karibu sana na eneo la tukio walibaki tu. Alejandro akatoa kichwa, uso wake ukiwa umefunikwa na soksi, akawa anapiga risasi juu magari yasogezwe, na mara moja kukazuka kizaazaa chenye taharuki kubwa sana eneo lote. Magari yalikuwa yanapiga honi pamoja na misereleko kadha wa kadha ya matairi ili kuweza kupisha. Swali ni je, wataweza kweli kutoboa? Na kama wakiweza, nini kinachokwenda kutokea kwa mtaani mara baada ya watu kuingia mtaani baada ya kutoroshwa kutokea kwa gerezani? Kumbuka hawa ni wanajeshi waliokuwa wamepinda kweli kweli, na mkubwa wao aliokuwa anawatuma kazi haramu ndo huyo kaenda kuwakomboa na kuwatoa. Lakini naambiwa gari zimefunga barabarani, wajaribu kupiga risasi angani kwa ajili ya watu waweze kupisha njia. Lakini huko pia vingola vya gari za polisi zinakuja kwa kasi kweli kweli. Je, wataweza kufanikiwa kutoka? Na kama wakitoka, nini kinachokwenda kutokea huko mtaani? Kumbuka kwamba Brigadier Feka anataka kuunda kundi lenye nguvu kuliko makundi yote Ya uza madawa kulevya ndani ya nchi ya Mexico. Je, ataweza? Lakini swali letu linarudi kule nyuma kabisa, tunaye Agent Kai ambaye anatakiwa kuingia na anaingia katika kumsaka rafiki yake ambaye yeye alikuwa kitengo cha kupambana na madawa kulevya, lakini akaja kupotea siku ambayo alikuwa ameenda fungate na mke wake. Mpaka hii leo hajulikani wapi alipo. Lakini kama mtumia ujumbe kwa njia ya siri sana kumuonesha mahali aliko. Je, Agent Kai atafanya kitu gani? Unaambiwa kwamba huyo mwamba waga ashindwa akitaka kufanya jambo lake. Naweza kumfananisha na Mateo Molumbi kwenye simulizi za Patrick CK, lakini hapa tuko na Kaichi Musa ambaye ndo mtunzi wa hii simulizi, naenda kuisikiliza mahali hapa. Tukutane katika sehemu inayofuata ndani ya S Mix Up. Sasa hivi inapatikana sehemu ya 4, lakini pia kupitia WhatsApp 0677 062 012 unaweza ukaipata sasa hivi sehemu ya 4 mpaka mwisho kabisa mwa simulizi jino kwa jino. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.